Na mtazamaji hapo ulipo, bila shaka ujambo na karibu tena katika matangazo haya yanayokujia kutokea hapa katika hifadhi ya Vikindu iliyopo, hifadhi iliyokopo pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Na tukiachana na yule na moja kwa moja sasa naelekea kwa bidada huyu mrembo kabisa huyu, yeye mwenyewe anapata fursa ya kujitambulisha yeye ni nani. Mambo vipi?
Poa.
Kwanza nakupa hongera kwa kupendeza.
Asante.
Siri yako hasa ni nini ya kupendeza juu?
Furaha tu.
Kwa hakika ni furaha. Leo tumekuja kutembelea katika hifadhi hii ya Vikindu. Wewe kama wewe ni siku ya ngapi kuja kutembelea?
Hii ni mara ya pili.
Tofauti ya mara ya kwanza na sasa mara ya pili ni?
Tofauti ni kwamba nimekuwa mwenyeji, tofauti na mwanzo nilikuwa nashangaa shangaa. Lakini sasa hivi nimekuwa mwenyeji, I can direct my friends, twende hivi, twende hivi. Yeah.
Sasa labda ni vitu gani ambavyo ulitamani viwepo, ambavyo vikiwepo unasema kabisa hapa vikiwepo watu wengi watakuwa watahamasika zaidi kuhusiana na swala hili la kuja kutalii?
Hivi hivi panatosha, lakini kwa mimi nitasema kile ninachokipenda. Yaani kungekuwa at least kuna kabendi fulani hivi kakuni.
Ambayo hiyo bendi kila siku ama vipi?
Labda hivi wanaamua weekend au.
Lakini kuhusiana na gharama wewe unazionaje?
Gharama ni nafuu sana. Yaani ni cheap sana. Yaani ni nafuu.
Kuna mwenzio katika kulalama pale kwamba gharama ni za juu, wakati ili hali tunajua kwamba gharama ni ziko chini.
Hapana, gharama ni za chini sana ukiangalia na sehemu tofauti ambazo mimi nimewahi kwenda, yani hapa pako cheap sana sana.
Na unaonaje kuhusiana na daraja la Mkangazi? Ushafika pale?
Ya, nimefika.
Unalionaje?
Daraja ni lizuri sana, yani ni sehemu nzuri ya kwenda kutembea, yani ni vizuri sana.
Na mara ya kwanza kufika daraja la Mkangazi, kwa mandhari jinsi ilivyo na upepo mwanana, wewe kama wewe ulihisi nini kuhusiana na mazingira ambayo yalikuwepo pale?
Lazima unahisi tu uzuri, yani nature unaangalia, yani tu unajua Mungu fundi.
Na vipi, ushajaribu kupiga makasia?
Yeah.
Mara ngapi?
Mara moja nilivyokuja, mara ya pili sasa hivi nasubiri, namsubiria nahodha.
Na mwenzio vipi, mbona anaogopa kamera kule?
Yule mwoga wa kamera.
Na mtazamaji, bado tupo katika eneo la hifadhi ya msitu wa Vikindu. Nipo na mwanadada huyu. Ngoja nimpe fursa ya kusema neno la mwisho, hasa ni vitu gani ambavyo yeye kama yeye angetamani viongezwe ama vifanyike katika hifadhi hii. Neno la mwisho.
Mimi labda nachoweza kusema wangejaribu mi naona hapa kikubwa sana wangejaribu kuweka hata socket huko kwenye viti za kukalia, kwa sababu kuchaji simu unajua picha chaji inaenda. Kwa hiyo mtu anatamani hata awe anachaji, lakini ukienda kuchaji pale unatoa, japokuwa ni pesa kidogo sana, lakini hicho wangejaribu kuweka. Na hao manaoza wangekuwa at least watatu wanne kwa weekend, kwa sababu weekend watu wanakuwa ni wengi wanakuja kutalia. Kwa kama sisi hapa tunamsubiria. Kwa at least wangekuwa wawili watatu tungekuwa tushamaliza.
Na kesho inasemekana kwamba ni tukio ambalo adhimu kabisa litafanyika hapa 9 Disemba. Wewe kama wewe umejipangaje kuhusu katika tamasha hili?
Kwanza lazima nihudhurie, nione kilicho special.
Panapo uhai lakini.
Inshallah. Tukijaliwa uzima.
Na imani utakuja na bebe wako.
Inshallah.
Bana, ulikuwa nami Muhidin Tualeka. Tuone mpaka wakati mwingine. Bye bye.